Na wivu wa kishamba. We ng'ombe hunijui, we na wivu wa kishamba na kunyofoa hapa hapa. Ah, subiri. Subiri. Huyu mbona naye mie leo? Nyie mna wivu wa kishamba, subiri. We unijui. Yana na suka suka tu nywele zake kama Nandi, alafu anachukulia mimi nimuogope. Unipokee nini? Ingiza kichwa kwanza. Ah, yani hapa kichwa kiingii. Nganke kita kuingiza kichwa kiingii. Nisaidie kunivuta kwenye mgongo, ingiza kichwa. Hapo kichwa kinakatika.
Si nimekuita nyumbani wewe? Mbona nitadharau?
Wewe baba wewe, yaani kufuatana fuatana mpaka nilipo, akakwambia nani mimi nipo huku?
Usiniletee habari za kimalaya.
Ah.
Alafu usinijibu hivyo.
Makubwa, unataka nikujibu nini?
Ah, umekuwa.
Eh, nikujibu nini?
Umekuwa. Kisa na rafiki yako analeta umalaya, anafanya mambo ya kimalaya na wanaume wa watu, basi wewe unamfuata, si ndio hivyo?
Tafadhali baba. Sawa.
Tena usinijibu hivyo.
Tena tafadhali.
Nitakutia bonge la bao.
Subutu.
Mpumbavu wewe. Yaani unaletea mimi umalaya? Unijue.
Wewe huyo malaya si ndio umenitaka? Umenipenda mimi ni malaya eh?
Nisikilize.
Tafuta sio kwa malaya sasa.
Nisikilize. Nitakuonyesha. Kuja nikupige wewe.
Baba, tuanze kupigana mabaya tena tudhalilishane kweli? Kwani mimi nimekukosea kitu gani?
Hujui.
Kikubwa kipi nimekukosea mpaka tunyuka?
Taarifa zako mimi ninazo. Na hata hao rafiki zako unaotembea nao wenye tabia mbaya, mimi zote ninazo.
Sasa baba, hapo unaona nipo na wewe unasikia yangu mwenye tabia mbaya. Si umenikuta niko mwenyewe.
Ukitembea na mbwa utakuwa mbwa.
Ah.
Yule anatembea na wanaume za watu. Wewe utashindwaje kutembea naye wakati ni rafiki yako?
Sasa umeona nipo na mwanaume hapa. Umenikuta nimekaa mwenyewe na glasi yangu hii.
Nitajuaje? Alokuleta ni nani?
Miguu yangu mimi mwenyewe.
Ndugu yako, si ndio?
Eh.
Kwa unanijibu unapojisikia, si ndio hivyo?
Mimi sipendi tugombane. Sema unataka tugombane kwa sababu umenikuta hapa niko mwenyewe. Sina rafiki, sina mwanaume, sina bwana. Nimekuja tu kupumzika, kurefresh mind, akili yangu iwe sasa. Unaona tugombane, tupigane, watu wote wajue kama sisi tumegombana. Kweli?
Na ukitaka nikuelewe, mimi sitaki uwe karibu na Tete.
Mhm. Thubutu. Yaani hapo sasa ndo umeyakanyaga. Kama choo ulichoingia cha vilema alafu anatembelea mikono. Umeyakanyaga.
Wewe usinijibu hivyo.
Eh.
Nisikilize, nisikilize kwa makini.
Ehe. Eh.
Kama unataka kumng'ang'ania huyo Tete wako anaokufundisha upumbavu, basi rudisha gharama zangu zote.
Mhm.
Kwa hiyo kaka, mimi nimekuja nikiwa kabisa mnyenyekevu. Ndio maana hata nilipofika hapa nikasema shalom, shalom,
Shalom, shalom ndio shalom.
shalom.
Mm.
Kaka, nataka nikushauri, achana na mke wangu, utaniharibia ndoa yangu.
Eh? Sasa unajua serikali inakataza ushoga alafu wewe kama unauhamasisha mwenzetu. Mbona unafanya vitu ambavyo sio vya kawaida? Katika hali ya kawaida ninavyojua, kama mke wako anachepuka na mtu, unazungumza na mkeo tena usiku kitandani. Ziko taratibu za kumkanya mke wako mpaka akakupa heshima. Basi wewe unatoka mguu mosi mguu pili, unakuja kuzungumza na mwanaume mwenzio aachane na mke wako.
Nikwambie kitu kimoja, sijawahi dhalilishwa kwenye maisha. Umenizalilisha kunitembelea mke wangu, na saa hizi unataka kunizalilisha, unaniita shoga. Yaani mimi na maana ubwabwa.
Ah, sikuiti shoga. Nimesema serikali inapinga ushoga, jamii yetu ya Tanzania inapinga ushoga, lakini wewe tabia hiyo kama unataka kuhamasisha, wakati sisi wote hatuutaki hapa kwetu, ni mambo ya kigeni hatuyataki.
Labda nikwambie, sasa nikwambie kitu kimoja, wanasema ningekaa na mke wangu chumbani. Wewe kila siku unaondoka na mke wangu, unalala naye, unashinda naye kwenye mabaa, unamrudisha asubuhi. Muda gani nitapata kuongea naye mke wangu, kumwambia mke wangu achana na huyu jambazi?
Do
Nitamwambia sanga.
do, aisee, mtihani, wazazi wako wamepata mtihani, sio kitovu kilikatikia wakati unanyonyeshwa. Huu ni mtihani mzito. Wewe unatoa wapi ujasiri wa kukaa na mwanaume mwenzako shababi, unakaa naye meza moja, unamwambia maswala ya mke wako? Hivyo vitu tunaonaga katika michezo ya Kifilipino huko tukiangalia video. Anyway, mimi cha kukusaidia my friend ni kitu kimoja. Kama unahisi mke wako umeshindwa kumwacha, si ndio bwana? Basi hata mimi pia nimeshindwa.
Yaani nakwambia kitu kimoja. Sijasema kwamba bado nimeshindwa kumwacha. Yaani mimi katika maisha ya kimapenzi yule mwanamke amenitoa, yeye ndio amenibikri.
Ehe.
Sikuwahi wala sijawahi pata mwanamke mwingine. Na kingine ni kwamba mimi ninamhitaji mke wangu, nimetoka naye mbali. Kwa hiyo mimi Nimekaa chini nikasema bora niongee na mwanaume mwenzangu jibaba kwamba oya oya jita, mwachie mke wangu, maisha yangu mimi nimehifadhi kwa mke wangu, chini ya mikono ya mke wangu.
Nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo, pombe nyingi. Kunywa pombe, nyamaza.
Yaani kwa maana nataka kunitongoza na pombe kwa sababu nimweke.
Sio kukutongoza, unaongea nothing bwana. Unaongea utumbo. Unaongea vitu ambavyo haviwezekani. Mambo hayo usizungumze na mimi. Next time unaweza kujikuta unamkia ICU. Unaweza kujikuta unaamkia makaburini kwa sababu nitakuzuru. Kwa hiyo next time tafuta mazungumzo yaliyonyooka uweze kuzungumza na mimi.
Lakini nikwambie kitu kimoja kinachonitesa mimi ni pesa. Sina pesa, lakini nikwambie kitu kimoja, hata wewe utakuja kufilisika, ndiko pale utaniita mbwa, nakwambia.
Yaani pale mbali hapa hapa ulipo mbwa, pale kote panini hapa hapa na kuita mbwa na unaambii kitu.
Dharau.
Sio dharau, wewe huna akili. Mambo hayo kazungumze kwenye familia yako. Chukua mke wako, tafuta wazazi wake, kaa nao chini, zungumzeni, mtengeneze ndoa yenu. Sio unaparamia paramia watu kwenye mababa.
Unaleta jeuri, si ndio?
Mudumu kunywa pombe bwana.
Sasa hamna mhudumu, sikia nikwambie kitu kimoja, achana na mke wangu, achana na mke wangu.
Siachani naye.
Pombe zinaweza zikawa chungu mdomoni.
Siachani naye mimi.
Ah.
Na unaambii chochote siachani naye.
Unaendelea naye kimapenzi.
Yaani utajua wewe sasa, lakini siachani naye.
Sawa.
Sawa, vipi kwani?
Mwache mke wangu nakwambia.
Simwachi.
Nakwambia mwache.
Simwachi.
Ah. Amwambie mhudumu anipe bia bwana.
Mhudumu mpeni bia limbukeni anywe atulie, mpeni.
Leta ziwe sita.
Mpeni 10.
Ah, asante.
Ah, ndio.
Mwenzangu vipi? Taratibu basi. Kuna ugomvi mlango kugonga hivyo.
Kwani usiniambie taratibu, nimekuja na hasira zangu hapa, usiniambie taratibu. Waniweza sana hao. Wewe sielewi. Nimekuja na viwembe, nimekuja furu. Mume wako kanitadharau kichizi yani.
Kafanya mume wangu.
Wewe anachukulia baridi, mimi nimetulia na demu wake pale, mimi naongea naye, wewe anakuja kuniletea utembo. Wewe sio kweli.
Tulia dogo.
Wewe usiniambie kama hivyo, acha kunichekesha basi.
Kwa hiyo maana sikiliza, kwa hiyo naona mume wangu katembea na mwanamke wako.
Ah ah, mimi yule demu wake ambaye anatoka naye, mimi nimekaa naye pale nini napiga naye story, anakuja analetea utembo, si demu wake nini nini. Wakati mimi namuita kama shemeji tu, afu anakuja kuchukulia poa.
Basi hujaharibika kitu. Kwa hiyo umeumia.
Wewe unachukulia baridi. Usifunge mlango.
Tulia.
Oa usinishike. Yupo?
Mimi dogo. Naomba unisikilize. Sikiliza. Mimi mwenyewe naumia mume wangu kutembea na wanawake nje. Umesikia? Kwa hiyo unajua mimi nikiwa mimi na wewe tunalipiza, yeye yuko na huko, mimi niko na wewe.
Oa we hata akija hapa mwambie mwanangu oa nimekuja hapa sifagilii wala nini.
Bwana ndio achana naye. Kwanza kashazeeka na nini wewe? Umeelewa?
Analetea mapepe, unajua mwanangu analetea dharau afu mbele za watu inakuwa sio kweli.
Umeumia hapa?
Sikia alivyo nikaba mwanangu, mimi nimeumia chizi yani, hapo nachukulia baridi.
Pole jamani. Sasa nataka kuumiza kwa sababu gani?
Amenishika pale mwanangu amenikaba yani yenyewe baridi tu, amechukulia baridi yani.
Basi sikia. Naomba mimi na naomba uwe na mimi. Yaani usijali, naomba mimi na uwe na mimi, sawa?
Oa mama mtu unajua mimi nimemind kinoma.
Bwana achia naye yule, achia naye. Naomba uwe na mimi. Sawa? Yaani mimi nitakutunza. Yaani kile unachokitaka utapata kwangu. Sawa?
Hapo wenyewe poa, ila akija kuzingua siku nyingine wewe mwambie oa.
Bwana wewe hawezi. Sikiliza. Hebu tulia basi kwangu. Umeelewa? Sasa unakuja kugombana mwanamke mmoja kugombana yule mzee. Kwa mimi sina mtu. Mimi natafuta kibente mdogo mdogo mlee kama wewe. Yaani kama Mungu amekuleta.
Sasa mimi sipendi dharau, ndo shida hiyo.
Bwana uko mkononi kwangu, uko mikono salama au vipi?
Ila yenyewe hapo yenyewe baridi tu, lakini kaniumiza kichizi yani.
Bwana pole. Sasa nakumzaje mwanamke yenyewe la baa yule na wewe. Umekusa mwanamke kutembea hapa kwa mwanamke wa baa. Hebu kuwa na mimi bwana, mimi mwanamke mwenye hela zangu. Umeelewa eh? Nitakutunza, unachotaka yote mimi nitakupa. Sawa.
Kweli.
Jamani, mimi sina maisha ya kudanganya kwani.
Ila akija kuzingua siku nyingine mimi nitamchapa.
Hawezi kujua, inakuwa mimi siri yangu mimi na wewe hawezi kujua. Umeshaelewa? Kwa tunaenda kutania mbali huko.
Pale.
Sawa.
Sio tumalize hapa hapa nyumbani.
Umesikia hapo unaweka vitu vizuri, alafu tunakutania mbali. Sawa.
Kweli yani.
Alafu unajua mimi nilikuwa natafuta kimenteni kama wewe. Yaani, kama Mungu amekuleta.
Si utanikanda lakini.
Kila kitu hapa kutoka kwangu. Sawa.
Ila usiwe kiponza unajua.
Bwana.
Kameka kwenyewe miarusho kale kazi hapo kana gumu.
Kwani unanipenda unanipenda?
Mimi nimekuelewa tangu before, yani nakuelewa vizuri tu.
Sasa hebu achana na wewe, mwache na mwanamke la wewe, mwanamke wa baa unampenda nini wewe?
Yule mimi mwanangu tu yani.
Hebu kuwa na mimi bwana. Umeshanielewa?
Dalili hapo.
Basi twende ndani, tu tukaongea.
Kweli.
Tunakunywa.
Eh.
Basi twende. Sawa. Hebu bebe.
Nimekuwa kandazi.
Jamani, kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake, jamani, hatujaachwa mbali, dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda, wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa, dawa zipo na zinatibu matatizo, yanatibika kwa kutumia Tipawa Poda.